Kwa majina yangu naitwa Kandi, mzaliwa wa Usangi Kilimanjaro. Mimi hapa ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya baba na mama yangu. Napenda na pia ninawaomba kuwaletea simulizi za maisha yangu, kwa maana najua kuna wanawake wengi ambao wamepitia mambo niliyopitia mimi na kuna wengine bado wanaendelea kupitia mambo kama haya. Nakumbuka siku moja nilipokea simu ya msiba na kuambiwa babu yangu mzaa baba yangu amefariki dunia. Sikuwa na hiana zaidi ya kujiandaa ili kwenda mazikoni. Na namshukuru Mungu safari yangu nilifika salama kabisa mpaka mazikoni. Na nilipofika tu mambo mengine yaliendelea kama kujiandaa ili kwenda kumpumzisha babu kwenye nyumba yake ya milele. Taratibu zote zilifuatwa na hatimaye tulimpumzisha babu. Baada ya hapo kwenye familia yetu sisi tulikaa siku chache pale mazikoni kwa ajili ya kumalizia matanga ya babu. Na siku kweli zilienda. Wiki ikakatika. Ikatubidi tuondoke pale turudi kwenye makazi yetu. Na kila familia ilitawanyika kwa maana matanga yalikuwa tayari yameshaisha. Tulitoka na kuelekea nyumbani. Siku kadhaa baadaye mama aliniambia niende nikampokee mgeni. Nikatoka pale nyumbani kuelekea mpaka stendi kumpokea huyo mgeni ambaye nilikuwa namsubiri kwenye kituo cha mabasi. Wakati naendelea kumsubiri yule mgeni, akatokea mkaka mmoja akanipa namba kwenye karatasi, huku akisisitizia kuwa nimcheki. Kwa mimi yule kaka nilikuwa simjui, kwa maana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona pale stendi. Lakini kwa yeye ilikuwa sio mara ya kwanza kuniona pale stendi, kwa sababu nikiangalia ni stendi ya mabasi na watu wengi wanasafiri na huwezi jua unapishana na watu wangapi. Lakini yeye sio mara yake ya kwanza kuniona. Kwa mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Nilipokea ile karatasi na kuiweka kwenye pochi. Sikuchukua muda sana na mgeni wangu alikuwa tayari amefika eneo lile. Nikampokea na kuelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani sikuweza kumtafuta kwa wakati ule ule kaka. Nilipuuzia kwa sababu niliona haina maana yoyote. Wiki ilikatika. Sikuweza kumtafuta. Nakumbuka siku moja nilikuwa natoka nyumbani kuelekea Moshi. Hivyo nikatoka mpaka stendi. Kwa bahati mbaya yule kaka aliniona tena na akanilaumu kwa nini sikuweza kumtafuta. Aliniuliza maswali kadha wa kadha. Akaniambia, nilikupatia namba yangu, kwa nini hukunitafuta? Sikuwa na majibu ya kumjibu yule kaka. Nikakaa kimya. Lakini akaniomba kitu kimoja. Aliniambia nimtafute pale pale, ili mradi tu apate namba yangu. Kwa kuwa tena mimi nilikamatika, sikuwa tena na njia yoyote ya kukimbia. Ikanibidi nimtafute pale pale. Nilimtafuta na akabaki na namba yangu. Tukaendelea kuchati mpaka kuchati. Na siku moja alinielezea hisia zake kuwa ananipenda, lakini kwa mimi sikujali. Nikamwomba anipe muda, baada ya hapo nitamjibu. Yule kaka alikubali kunipa muda kuendelea kusubiri jibu lake. Lakini hazikupita siku nyingi, mawasiliano yetu yalikuwa zaidi ya urafiki. Kwa yeye alikuwa tayari ameshaeleza hisia zake kwangu, lakini kwa mimi nilikuwa naona tu ni kitu cha kawaida. Siku zilienda, kila kitu kikawa kinaenda vizuri. Nakumbuka kuna siku alinipigia simu akaniambia anaumwa sana, niende nikamuone. Isitoshe ilikuwa ni usiku. Mimi nikamwambia hapana, sitoweza kuja kukuona kwa maana huu ni usiku na isitoshe huku kwetu hakuna usafiri wowote. Yule kaka akaniambia haina shida, naomba nikufuate. Nilishangaa na kumwambia wewe umeniambia unaumwa alafu unataka kunifuata. Yule kaka akanijibu, nitajitahidi nije kukufuata. Ndiyo naumwa, lakini nitajitahidi tu nije kukufuata, maana usiku huu kwangu ninaona mrefu sana, najisikia vibaya. Nikamruhusu sawa, njoo, njoo nifuate. Haikuchukua muda akawa amefika. Alifika kunifuata pale nyumbani akiwa na pikipiki. Mimi nikatoka nikaenda kupanda ile pikipiki. Na safari ilianza mpaka nyumbani kwake. Kiukweli kwa mimi nilikuwa na hofu sana. Yaani nilikuwa na hofu mno kwa sababu sikuwahi kwenda nyumbani kwake na sikuwa na yani Sikuwa kama natamani siku itokee niende nyumbani kwake, kwa maana mimi nilikuwa bado sijamjibu hisia zangu. Tumefika pale nikashuka, lakini nilikuwa mwoga sana kuingia kwenye ile nyumba. Nilikuwa mwoga sana. Wakati natamaki alinishika mkono na kuingia ndani kwake. Sikuwa na njia nyingine zaidi ya kumfuata. Tukafika sebuleni, tukapiga stori kadha wa kadha. Baada ya hapo aliniomba twende chumbani. Hapo ndipo mahusiano yetu yalianza rasmi. Yaani kwa hapo tulifungua ukurasa mpya wa mahusiano mimi na yeye. Kiukweli yule kaka alifurahi sana. Yaani alifurahi mno sana. Kiukweli kwangu mimi kwenye kile kitendo nilipenda sana. Yaani kilinifanya niendelee kumpenda yule kaka. Nilimpenda kupita kiasi. Mahusiano yetu yalikuwa hayana kasoro yoyote. Nilimpenda sana Zuberi. Moyo wangu, akili yangu, vyote vilikuwa vinamwaza na kumfikiria yeye. Mpaka ilifikia hatua nyumbani naenda kushinda, kulala naenda kulala kwa mpenzi wangu Zuberi. Siku moja Zuberi aliniambia ana safari anaenda zake Dar. Yaani anaenda Dar kusindikiza gari kwa sababu yeye ni agent na atakaa huko siku mbili. Kwa taarifa zile niliumia kwa sababu nishazoea kuishi naye, nishazoea muda wote namuona, lakini ndo kazi. Nikamruhusu japokuwa ilikuwa ni kinyonge. Hatimaye kukakucha, yeye akaenda sehemu ambayo aliniaga anaenda, na mimi nirudi zangu nyumbani. Kwa maana nisingeweza kulala peke yangu kwenye ile nyumba. Isitoshe nyumba ni kubwa na ukiwa peke yako lazima utakuwa na uoga. Hivyo nilitoka mpaka nyumbani na yeye alitoka akaendelea na safari yake. Siku nzima nilishinda nyumbani mpaka usiku ulipoingia. Hatimaye kukapambazuka. Mimi nikatoka mpaka nyumbani kwa Zuberi, kwa maana nikachukua nguo zangu na zake pia nije kuzifanyia usafi, yani kuja kuzifua. Lakini cha ajabu, nafika pale nyumbani nafungua mlango ukawa ufunguki, umefungwa kwa ndani. Nilistaajabu, nikauliza kwa nini mlango haufunguki? Amerudi bila kuniambia. Nikazunguka dirishani nikamuita, wangu Zuberi. Lakini huwezi amini, nilisikia sauti ya mwanamke akaniambia ametoka ameenda kazini. Niliishiwa na nguvu, niliwaza mengi sana. Ametoka ameenda kazini. Na sauti ambayo ilinijibu ilikuwa ni sauti ya kike. Yaani nikasema wanaume huwa wana mabesti wengi, pengine huyu ni besti yake. Hayo ndio ilikuwa mawazo yangu, kwa sababu nikiangalia siku ambazo nimeishi na Zuberi sijawahi kusikia story yoyote kama huko nyuma alikuwa na mwanamke. Maana kwa kuniitikia vile ikiwa nyumbani kumefungwa, kwa mimi nilihisi kufa kufa, lakini nikajipa moyo. Nikasema itakuwa ni besti yake, nisiwaze mambo mengi, nampenda sana Zuberi wangu. Nikaamua nitoke pale kwa muda ule, niende maeneo ya stendi. Lakini cha ajabu nilichoamini sikuweza kukitazama. Kitu ambacho nilikuwa naona mbele ya macho yangu, sikuamini kabisa. Kwa maana nimemuona yuko stendi anaendelea na kazi zake. Na yeye aliniambia anaenda Dar. Nikasema hapana. Nikachukua simu, nikamtumia meseji, nikamuuliza, wangu, unarudi lini? Mimi nishakumisi mwenzio. Nimekumisi chibaba wangu. Bila kukosa aibu akanijibu, narudi sio muda mpenzi wangu, wala usijali. Hivi karibuni tu utaniona. Ndugu zangu, niliishiwa na nguvu. Yaani niliishiwa na nguvu kwa maana alikuwa ananidanganya. Mimi namuona stendi anaendelea na shughuli zake, alafu ananiambia anarudi sio muda. Yaani atarudi sio muda kweli. Ingalikuwa yeye aliniaga anaenda Dar, na mimi leo namuona stendi anaendelea na shughuli zake. Nilishindwa kuvumilia.
maana hata hizo nguvu zenyewe zilikuwa zinaniisha. Ikabidi nimpigie simu na kumuuliza, hapo ulipo ndo Dar? Aliposikia vile akaanza kujikanyaga kanyaga, na mimi sikutaka tena kusikiza uongo wake. Nikatoka nikapanda gari kuelekea nyumbani. Mimi huyo moja kwa moja mpaka nyumbani. Ingalikuwa niliumia jamani, niliumia mno. Nampenda sana yule mwanaume, nampenda sana Zuberi, lakini kwa kitendo ambacho amenifanyia nilijikuta nalia sana. Nalia, naumia, nashindwa kuelewa kwa nini amenidanganya. Tumekaa tumeishi vizuri, nikampa moyo wangu, alafu yeye ananidanganya yuko Dar, ingalikuwa yupo huku huku Kilimanjaro. Hapana, niliumia mno. Nikarudi nyumbani kwetu na jioni sikuwa na budi kwenda kufuata nguo zangu. Hiyo ni zangu tu nyumbani. Kweli jioni kwangu ilifika na nikatoka moja kwa moja kwenda kufuata nguo zangu. Na wakati naenda pale nikamkuta Zuberi. Akaniomba msamaha sana. Aliniomba nimsamehe. Kwa kuwa mimi nilikuwa nampenda sana. Nilimsamehe na kusahau yote ambayo ametokea. Na tukaanza mwanzo mpya, mwanzo mwingine. Kweli kila kitu kikaenda sawa. Lakini nyakati zilivyozidi kusogea, nikawa naanza kupata hali fulani, kichefuchefu sio kichefuchefu. Mara nitamani kukaa naye karibu, nitamani asitoke kwenda sehemu yoyote. Nikaona hapana, ngoja nikapime mimba. Nikatoka mpaka famasi nikanunua kipimo nikarudi nyumbani. Nikafika nyumbani nikachukua kile kipimo nikapima zangu mkojo. Kweli nilifurahi sana, nilifurahi mno. Maana nilijikuta nina mimba. Nilifurahi sana, nikasema nisifurahi peke yangu, ngoja nimwambie na mpenzi wangu, chibaba wangu. Lakini huwezi amini, majibu yake yaliniumiza sana na niliumia mno kupitiliza. Tofauti hata na mwanzo ule ambao niliumia. Namwambia Zuberi, chibaba wangu, nimepima hapa nimejikuta na ujauzito. Majibu aliyonijibu Zuberi akaniambia yeye hana uwezo wa kumpa mwanamke yoyote mimba. Yaani yeye hana nguvu hizo za kiume. Nilichoka. Ndugu zangu, nilichoka. Nikashindwa kuelewa ananitania au ni nini. Lakini kila nikiendelea kumwambia ananiambia hawezi kumpa mwanamke yoyote mimba. Hana hizo nguvu za kumpa mwanamke yoyote mimba. Lakini mimi sikuchoka, nikaendelea kumtafuta tena na kumwambia. Lakini majibu yake kwangu yalikuwa hayaridhishi. Mpaka akaniambia, kwani mwanaume nipo mimi mwenyewe hapa Mwanga? Tafuta mwanaume mwingine. Mbona unakuwa king'ang'a? Unakuwa king'ang'anizi sana. Mimi nishakwambia sina uwezo wa kumpa mwanamke yoyote mimba. Au nikutafutie mwanaume yoyote hapa stendi, yani uishi naye. Maana naona tayari ushaanza kuniwekea ugaigai. Nilijikuta naumia majibu yake. Nikaamua kuondoka zangu kuelekea Morogoro kwa baba yangu. Sikuwa na jinsi zaidi ya kwenda kwa baba yangu. Nilitoka nikaenda kwa baba yangu mkoani Morogoro na nikakaa huko takriban miezi 6. Mimba ilipokuwa. Sikukata tamaa, nikachukua simu yangu na kumtafuta Zuberi kumwambia muda wa kwenda kliniki umekaribia, niandike jina gani kwenye kadi la mtoto. Bado Zuberi alisimamia na msimamo wake, alikataa kabisa. Alikataa kabisa mimi kuandika jina lolote kwenye kadi. Jina lolote kwake alikataa. Sikuwa na hiana zaidi ya kuchukua jina lake la ubatizo na kuandika kwenye kadi. Namshukuru Mungu, dada yake alikuwa anailea sana ile mimba. Nikipata tatizo analishughulikia yeye. Kila kitu ambacho nilikuwa napitia alikuwa ananisaidia sana. Na kwa muda huo Zuberi alikuwa hajali kitu chochote. Yaani Zuberi alikuwa hajali kitu chochote. Lakini dada yake alinipa kampani kubwa sana. Yaani alinipa kampani kubwa sana. Siku moja nikapima damu yangu na nikaikuta damu iko 7. Nikamwambia shemeji yake, yani mume wa dada yake Zuberi, amwambie Zuberi, nina shida na damu na kwa hali yangu ni mbaya sana, kwa maana nimepima damu na iko 7. Zuberi bado akakataa kata kata, na akaniambia yeye anachosubiri ni mtoto azaliwe ili ajue kama ni damu yake kweli ama sio damu yake. Kwa kuwa nilishazoea kuumia na majibu yake, nikapotezea na nikafanya mambo mengine. Hatimaye siku zilienda na miezi 9 nikafika. Hatimaye nikaumwa uchungu, nikapelekwa pale hospitali. Hiyo hospitali ilikuwa inaitwa Neema Hospital. Na haikuwa mbali, ilikuwa ni hapo hapo Mwanga. Namshukuru Mungu mimi nilijifungua salama kabisa. Nilizaa mtoto wangu wa kiume. Nikawajulisha ndugu zake kuwa tayari nimejifungua na nimejifungua mtoto wa kiume. Na baada ya masaa 24 kupita, sikuweza kuruhusiwa kurudi, kwa maana mtoto alikuwa ni mkubwa sana. Mtoto alikuwa ni mkubwa sana na sukari ya mwili ilikuwa ni ndogo. Ikabidi niendelee kukaa hospitali mpaka ilipokaa sawa ndo nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Na nilivyorudi nyumbani nikampigia simu Zuberi nikamwambia tayari niko nyumbani, njoo sasa uthibitishe kuwa huyu ni mtoto ni wa kwako ama sio wa kwako. Maana uliniambia wewe hauna uwezo wa kumpa mwanamke yote mimba. Lakini cha ajabu aliona aibu, hakuweza kabisa kufika nyumbani. Alikuwa anaishia kwa dada yake tu kupeleleza peleleza. Mwisho wa siku akamtuma dada yake na shemeji yake waje kumuona mtoto. Na kweli shemeji yake na dada yake wakaja mpaka nyumbani kwetu na wakathibitisha kuwa ni mtoto wa Zuberi. Sikuwa na hiana, maana wakampa na jina na maisha mengine akaendelea. Akaanza kumtunza mtoto wake, yani kumhudumia mtoto wake. Anatoa pesa, yani anaweza akatoa 10,000 au 12,000. Mwisho kabisa pesa zake anaweza akatoa tu 20,000. Kwangu mimi sikuwa na hiana, nilikuwa naridhika. Na hali kaendelea hivyo mpaka ilipofika miezi 6. Kiukweli tukambatiza mtoto kwa jina ambalo tulimpa, na mambo mimi na Zuberi mzazi mwenzangu tukawa tunaenda sawa kama mtu na mke wake. Ingalikuwa mahusiano ambayo tukawa tunaendelea nayo hayakuwa mazuri sana kama tulivyokuwa pale mwanzo, lakini nilikuwa nashukuru Mungu, mwanangu analelewa na wazazi wake wote wawili, baba na mama yake, anafurahi kuwaona. Ndio kitu ambacho kwangu nilikuwa natamani. Siku zilienda na mimi nikatoka pale Mwanga nikarudi zangu Morogoro kwa babangu. Nikaenda kuishi huko kwa baba. Na nikiishiwa vifaa vya mtoto nikawa namwambia, na yeye akawa anatuma hela vile vile kama alivyokuwa anatoa. Siku moja Zuberi akaniambia yeye pesa za mtoto atakuwa anatoa kila mwisho wa mwezi. Yaani kila mwisho wa mwezi yeye atakuwa anatoa 50,000. Nilikubali, ila ilipofika mwisho wa mwezi hakutuma, na nilipomuuliza vizuri ikawa ni ugomvi mkubwa sana. Mpaka ilipofika miezi 5 hajawahi kutuma kabisa pesa ya mtoto. Yaani hata mtoto awe anaumwa vipi hakuwahi kutuma tena pesa. Hata umuombe shilingi 5,000 alikuwa atumi. Hajawahi kutuma. Yaani mpaka ilifikia hatua anajiuliza sana, kwa nini ananifanyia hivi? Maana hata ukimwomba shilingi 5,000 alikuwa ananinyima, ananiambia hana. Ikafikia hatua hata mtoto wangu alikosa cheti cha kuzaliwa, maana alininyima NIDA. Isitoshe hapo ilikuwa tayari imepita miezi 5 hatumi pesa, mtoto hana kadi la kuzaliwa. Aisee, maana hata sehemu yenyewe nilipomzaa huyu mtoto bila namba ya NIDA huwezi kupata cheti. Alininyima katu katu, hakunipa namba ya NIDA. Mpaka muda huu mtoto hana cheti cha kuzaliwa. Kila nikimwambia unakuwa ugomvi mkubwa sana. Yaani tutagombana, tutatupiana maneno, lakini kwa kuwa mimi nilishamzoea, kama niliweza kukaa na mtoto miezi 5 bila kupata matumizi kutoka kwake, na